Meneja pamoja na wasemaji mzee Sangaraza, kaka yangu Berabera, ndugu yangu Deo. Ninatambua na uwepo wa wazee wa Nyakasangwe, akina mama na vijana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamani, niseme kati ya watu ninaowapenda, watu wa Nyakasangwe nawapenda sana. Nilipoteuliwa na chama changu, Chama cha Mapinduzi, na kupewa ilani ya uchaguzi ya CCM ili nizunguke nayo ndani ya kata ya Wazo, nilianza ziara ya kutembea mguu kwa mguu, shina kwa shina, tawi kwa tawi, nyumba kwa nyumba, mtanda kwa mtanda, isipokuwa shuka kwa shuka ndio sijafanya. Labda hiyo itakuwa awamu ya pili, wiki moja ya mwisho. Lakini kwenye mashina nimefika, si ndio jamani? Na mtaa wa kwanza kuanza nao kwenye ziara ya mitaa 8 na matawi 14 ulikuwa ni mtaa wa Nyakasangwe, tawi la Nyakasangwe. Nilipotembelea mtaa huu, yako mambo yaliyonitoa machozi, yako mambo yaliyonipa uchungu na mzigo, na yakanipa sababu kwa imani yangu kurudi mbele za Mwenyezi Mungu na kumuomba anisaidie, anipe nguvu, anipe ujasiri, anilinde ili niwafute machozi wananchi wa kata ya Wazo na mtaa wa Nyakasangwe. Machozi niliyolia baada ya kufika mtaa wa Nyakasangwe na kuwaona akina mama wanachota maji kwenye vijito ambavyo ng'ombe wanakunywa yale maji, nilisema machozi yale watendaji wa hii serikali watayalipa. Na nilipotoka kwenye ile ziara nilisema sitasubiri nichaguliwe kuwa diwani ndiyo nishughulike na kero ya maji. Siwezi kuiongoza kata ambayo akina mama wanatumia masaa 3 kwenda mto Nyakasangwe kutafuta maji. Siwezi kuongoza kata ya namna hiyo. Siwezi kuongoza kata ambayo wananchi wake wanatumia zaidi ya shilingi 5,000 kwa siku kununua maji. Sitakubali kuongoza kata ya namna hiyo. Nilipomaliza ziara yangu, nikampigia simu katibu mkuu wa Wizara ya Maji anieleze ni mpango gani uliopo wa kutatua kero ya maji mtaa wa Nyakasangwe. Siku nimefanya ziara yangu, nilikuwa na waandishi wa habari, nikawaambia chukueni picha bila kuficha, nitazituma hizi picha, na wasipochukua hatua nitazifikisha kwa Rais Magufuli ili awatumbue wazembe wanaowatesa kina mama wa Nyakasangwe. Katibu mkuu akaniambia Rais Magufuli tayari ameshatenga pesa zaidi ya bilioni 74. Nikamwambia kama pesa tayari, kwa nini watu wangu wa Nyakasangwe wanateseka? Ninyi mnatembelea ma V8, ninyi maji yanatoka mpaka mnamwagilia bustani, akina mama wa Nyakasangwe wanateseka. Niambieni lini mnaanza huo mradi? Akampigia simu mkurugenzi wa DAWASA akamwambia kutana na diwani mgombea wa Chama cha Mapinduzi Na nikamwambia mimi ni mgombea wa CCM, mimi si mgombea wa Chadema. Bendera anayotembea nayo Rais Magufuli ndio ninayotembea nayo, ilani anayotembea nayo Rais Magufuli ndio ninayotembea nayo. Mkinichezea wakati wa kipindi hiki, siko tayari kuvumilia mateso kwa watu wa Nyakasangwe. Nikakutana na mkurugenzi wa DAWASA akaniambia kweli pesa tayari na mkandarasi ameshapatikana na kazi imeanza. Nikamwambia sijaridhika. Kama kazi imeanza, jambo moja walionituma wananchi wa Nyakasangwe ni lini watatokana na kero ya maji. Sikiliza leo nikwambie. Wakaniambia mafundi tayari wako kazini. Nikawaambia nipelekeni huko walipo mafundi. Wakanichukua. Ndugu zangu, hizo TV mbili hizo zinaonyesha ziara niliyoifanya. Nimekutana na mafundi wako site wanachimba tayari. Tazameni kwenye zile TV. Nimekwenda kwa mguu wangu mwenyewe, nimekwenda kushuhudia. Wameanza kuchimba na kutandaza mabomba Mabwepande. Wakitoka Mabwepande wanakuja Wazo, wakimaliza kata yetu ya Wazo na Nyakasangwe wanakwenda Mbezi Juu, na tenki tayari limeanza kujengwa. Nimeambiwa miezi 18 maji yanatoka Nyakasangwe. CCM oye! CCM oye! Nimeamua kupambana na kero ya maji. Hii ni kero kubwa iliyonisikitisha ndugu zangu. Siko tayari kuona tunaendelea kuteseka, na kila mara ninakwenda kuwatembelea, wameshaanza kufunika yale mabomba, wengine wameshaelekezwa, wanaanza kuingia kata ya Wazo. Watu wa Nyakasangwe, ninaomba mniamini, nimeamua kufanya kazi. Nitawatua kina mama ndoo kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi si mtu wa bla bla. Nimekataa siasa za utapeli. Nimekataa siasa za kudanganya watu. Ndio maana leo nimewaletea TV muone wenyewe. Nimeushuhudia huo mradi, nimepiga chepe mwenyewe, nimeishuhudia hiyo kazi, na mabomba yanayotumika yametengenezwa Tanzania chini ya serikali ya CCM ya Rais Magufuli. CCM oye! Changamoto nyingine iliyoko hapa ambayo nitashughulika nayo, kero ya ubovu wa barabara. Barabara hazipitiki. Mvua ikinyesha barabara za huko hazipitiki. Nyakasangwe, machimbo ya kokoto yako ndani ya huu mtaa, michanga na moram za kujenga barabara zinatoka Nyakasangwe. Haiwezekani. Mungu ametupa huu utajiri, yanajengwa mabarabara sehemu nyingine, Nyakasangwe tunaendelea kuteseka. Wakati mkinichagua kuwa diwani wenu, katika maroli 10 yanayotoka Nyakasangwe, moja litabaki hapa kutengeneza barabara za Nyakasangwe. Na nimeshaongea na mbunge Askofu Gwajima, ameniambia mara baada ya uchaguzi mkuu, ikiwa tutamchagua, tutakwenda kununua katapila jembe kati la jimbo la Kawe, na kwa kuwa na yeye anatoka kata ya Wazo, kazi ya lile katapila itakuwa ni kuchonga barabara zetu zipitike, ni kutengeneza mitaro, na vile vifusi na zile kokoto zitakuwa zinatumika kusambaza na kuweka barabara zetu ziweze kupitika kwa mwaka mzima. Na hii barabara kubwa Nitahakikisha nipambane mradi wa DMDP uje. Ninataka barabara hii ipate lami kama barabara zingine. Pesa CCM oye! Pesa za DMDP ninyi nyote ni mashahidi. Ukienda leo hii Tandale, barabara zinapitika, lami kila eneo. Ukienda Mwananyamala, ukienda Makumbusho, barabara zimepita mpaka kwenye milango ya watu. Lakini ukienda mpaka Mbagala, barabara zinapitika. Kosa tulilofanya, tulichagua mbunge asiyejielewa, kazi yake matusi, kazi yake maandamano, kazi yake kushinda mahakamani. Haya ndiyo matokeo tunayoyapata. CCM oye! Amemamne amekuwa mbunge kwa miaka 10, lakini hakuna kilichofanyika. Ikipelekwa bajeti ya kujenga barabara, yeye anaweka plasta mdomoni, anatoka nje. Huyu diwani tuliokuwa naye wa Chadema, mmeshamuona hapa jamani? Wale hawana lengo la kuwatumikia watu. Tunawezaje kuwachagua watu ambao hata ofisi zao wameshindwa kujenga, watatujengea barabara? Habari njema nilionayo, ikiwa mtanichagua kuwa diwani na mkamchagua Gwajima kuwa mbunge na Rais Magufuli, pesa za DMDP zitakuja jimbo la Kawe, na moja ya barabara tutapambana iwekewe lami ni hii barabara kubwa hii inayopita mtaa wetu wa Nyakashangwe. Ninataka lile daraja likikamilika nianzishe ruti ya daladala kuanzia Tegeta Nyuki ipite hapa Nyakashangwe iende Madale, wapite Kisauke mpaka Goba hadi Mbezi mwisho. Na bahati nzuri stendi kubwa ya mkoa mwezi wa 12 itakuwa imekamilika, itakuwa pale Mbezi mwisho. Kwa hiyo watu wa Nyakashangwe, tukiwa na ruti inayopita hapa ya Tegeta Nyuki Mbezi, tutakuwa tumerahisisha usafiri wetu na maisha ya watu yataboreka. Sitakubali kuona akina mama, akina baba na vijana wa mtaa huu wanapanda bodaboda na bajaji wanatumia zaidi ya shilingi 5,000 kwenda mjini. Lazima tulete ruti ya daladala kwenye hii barabara. CCM oye! Ndugu zangu, nimeamua kufanya kazi. Nimeamua kufanya kazi na mengine mnayoyaona nimeanza kuyatekeleza hata kabla sijachaguliwa kuwa diwani. Nikichaguliwa kuwa diwani ni mbete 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 kuleta maendeleo ndani ya kata ya Wazo. CCM oye! Nyakashangwe tuna eneo la zahanati lakini hatuna zahanati. Wanateseka akina mama na vijana, wanatembea kutoka huku kwenda kwenye zahanati ya Madale. Zahanati yenyewe ya Madale limefika pale, haina madawa, zahanati imezidiwa. Akina mama wanatoka huko, hakuna lami. Akiwa mjamzito inakuwa ni mateso makubwa. Wapo akina mama wanaojifungulia barabarani na wengine wamepoteza maisha yao. Sitakubali kubeba hiyo laana na machozi ya kina mama. Lazima kituo cha afya na zahanati ijengwe pale kwenye lile eneo letu ambalo limeshapimwa. Nitapambana pale manispaa. Uzuri wa Nyakashangwe, eneo lipo, hatuhitaji kumlipa mtu fidia, tofauti na mitaa mingine. Ukitaka kujenga zahanati lazima ulipe fidia, lakini Nyakashangwe lipo. Kwa nini hatuna zahanati? Kwa nini hatuna kituo cha afya?
Kwa nini akina mama wanateseka? Akipata ujauzito akiwa Nyakasangwe anaanza kuwaza nitajifungulia wapi, itakuwaje, usafiri uko wapi? Akina mama, nimekuja kijana wenu niwafute machozi, nitasimama pamoja na nyie. CCM oye! Sitawabwaga, sitawaacha. Nyakasangwe hatuna soko, hatuna soko, lakini eneo nimelikagua, nimeliona lipo. Tungekuwa na mbunge mwenye akili timamu na diwani, lile soko lingekuwa limeshaanza. Kitu ambacho kimezuia lile soko ni kitu kidogo sana, choo ya shilingi milioni 2,500,000 ili tuanze gulio. Jana nilikuwa kwenye ziara mtaa wa Wazo, wamefika pale wakanililia, hatuna soko, hatuna hata gulio. Nikapiga simu moja tu, kuanzia wiki ijayo wanaanza kupata gulio pale Wazo. Huku Nyakasangwe wamekuja wataalamu, lakini wanasema gulio haliwezi kuanza, na eneo liko pale kubwa kabisa, nimelikagua mwenyewe, lakini wanasema changamoto choo. Akina mama mnateseka, ukitaka kununua mahitaji yako mpaka mwende Nyuki au mwende Kariakoo. Ni mateso makubwa sana. Wakati kumbe tungeanzisha gulio hapa, kwanza ingefungua ajira kwa vijana wetu, wakina mama wangepata ajira, lakini mahitaji tungeyapata mengi kwa bei nafuu. Lakini mbunge yupo ana mfuko wa jimbo ameshindwa kutoa milioni 2,500,000, choo kijengwe pale. Diwani yupo, wadau wapo, ameshindwa kutoa milioni 2,500,000. Sheria za uchaguzi zingekuwa hazinizuii kutoa hiyo pesa, ningekuwa nimeshajenga kile choo mahali pale. Lakini sikilizeni niwaambie, nimebakiza siku 15 kwa kura zenu gulio litaanza pale. CCM oye! CCM oye! Ninakuja na miaka 5 ya kazi. Nimeamua kuja kuifanya kazi. Nimeamua kuwatumikia wananchi wa kata ya Wazo, na nimeamua kupambana na changamoto walizo nazo. Ninachowaombeni ndugu zangu, mtuunge mkono Chama cha Mapinduzi. Rais Magufuli amenituma huku na ameniomba kushughulika na shida za watu, na mimi nimesema nimeamua kuwa Magufuli mdogo ndani ya kata ya Wazo, nitainyoosha namna hii. Katika utendaji wangu wa kazi sitakuwa na rafiki, sitakuwa na jamaa. Rafiki zangu ni maendeleo ya kata ya Wazo. Yeyote atakayenikwamisha tutashughulika naye. CCM oye! Ziko changamoto nyingi. CCM oye! Ziko changamoto nyingi. Tuna changamoto ya kuwawezesha kiuchumi akina mama na vijana, mikopo ya akina mama na vijana. Niwahakikishie, jiungeni kwenye vikundi vya watu 10 10. Akina mama na vijana, jiungeni kwenye vikundi vya watu 10 10. Jambo moja ambalo nimeapa, nitaitumia elimu yangu kwa ajili ya wananchi wenzangu wanyonge. Mkishajiunga kwenye vikundi, nitapambana kwa elimu yangu kuandalia katiba za hivyo vikundi bure na kupambana kuwasajili. Mara baada ya uchaguzi tutaanza kuwapigania mikopo. Majina ya vikundi hivyo leteni pale kwenye ofisi ya chama, yatanifikia. Tayari mpaka sasa hivi nimeshatengeneza katiba ya zaidi ya vikundi 100 na tuko kwenye mchakato visajiliwe, na ninataka mara baada ya uchaguzi tuandae kongamano kubwa la kijasiriamali, tuwafundishe mbinu za biashara na ujasiriamali na tuweze kuwapigania kupata mikopo. Ninataka tusimame mara baada
Pombe Magufuli kwa urais. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa kuwa sisi chama bora, chama dola, tunaheshimu muda kumaliza kikao. Mwenezi, taratibu za kuahirisha.
Tanzania ya leo, Naomba kuahirisha mkutano huu